Hauchakai kwa sababu ukichakaa maana yake utakufa, na hakuna kufa kule.
Sawa. Ehe.
Kwa ile miili maana yake wanaungua, na walikuwa wanaungua kwa wakati ninapokuwa naona ilikuwa sio moto kama huu.
Mm.
Yaani kama vugu, yani ni kama ile mtu aweke sufuria kwenye moto, kwenye jiko la gesi, afu akuweke ndani au afunge mfuniko.
Mm. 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 Mhm.
Yaani ile joto lile ndio naungua kwa hilo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaungua kwa namna hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa na maswali mengi, nikawa naelekezwa.
Mm.
Kwa hiyo ule muda mrefu ulitokana na maswali yangu kwa mengi.
Mm.
Lakini zaidi ilikuwa inalenga hivyo. Ndio maana kwa nini wanalia sana? Kwa sababu wale watu wanatamani hata ungepata maji.
Mm. Okay.
Lakini maji huko hayapati, hakuna maji isipokuwa machozi ndio yanaweza kutoka tu.
Mm. Sawa.
Kwa wanapolia faraja yao ni machozi, lakini wewe fikiria machozi. Wewe fikiria machozi yalivyo na chumvi.
Mm. Mm. Ndo faraja yako sawa.
Sio kulamba machozi.
Mm. Ni sawa kwa.
Au leo kulia machozi yakafika kwenye mdomo, hata ulipokagusa ile ladha na chumvi.
Yashafika. Yashafika. Mm.
Ndipo sasa nifikirie kama mtu anatafuta kiu kwa machozi, na machozi yana tone gani? Kiwango kidogo sana. Kwa hiyo watu wanalia sana, ndimi zikaanza kuwa ndefu sana kwa sababu ya kutamani ziguse machozi.
Okay. Mm. Okay, machozi.
Kwa sababu wana ndimi ndefu sana, sasa ndimi zao ndefu kwa sababu wanazitoa sana ili kutamani kugusa machozi.
Mm. Tu.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba ile hali ndio ilinipa mimi sasa kumpenda Mungu baada nilipoamka.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo kumpenda kwangu Mungu sikushawishiwa na mtu kwamba bwana yuko watu wengi wajaribu kunishawishi mimi kuhusu Mungu sana.
Mpende Mungu. Mm. Mm.
Lakini naweza kusema walitumika kwa sehemu kama ni 100% ni 200%.
Mm.
Kumpenda kwangu Mungu ndio maana napita nyakati nyingi hata ngumu za tabu za shida, naenda vijijini, naenda mahali kusikofikika kwa hali yoyote, kwa gharama zangu, nikipata fedha yote napeleka kuwekeza kwa watu. Natamani waje waingie ule mji kwa sababu niliona yale mateso yaliyoko kule.
Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zimefanywa upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuweza kusikia kila ambacho kinastahili. Siku ya leo nakuletea mwendelezo wa mahojiano yangu maalum kabisa na mtumishi wa Mungu Nabii Aldo Mpakwa Mafuta wa Bwana, ambaye anapatikana katika mji wa Iringa, maeneo ya Kihesa Kilolo, chini ya huduma ambayo inaenda kwa jina la Tetemeko la Ukombozi, huku akiwa ndo mwanzilishi wa huduma Tetemeko la Ukombozi ambayo inafanya vizuri sana kwa kuokoa roho za watu. Lakini pia tulizungumza mwanzoni kuhusiana kwamba huyu ndo nabii pekee ambaye ameponya vichaa wengi zaidi nchini Tanzania. Lakini pia leo tutaangazia baada ya kuchukuliwa na Mungu kwa siku 3 mfululizo, akapelekwa mbinguni na kuzimu, yapi aliyoyaona na changamoto ambazo mtumishi wa Mungu amekutana nazo nyingi kweli kweli. Hii ni kutokana kuharibu ufalme wa shetani na vibaraka vyake.
Ilikuwa usiku, ilikuwa mchana saa 9.
Mm-hmm. Mm.
Nimelala, kwa nimechoka, nasikia maumivu makali sana wakati huo.
Mm-hmm.
Basi nikatwaliwa ni katika ulimwengu wa roho, sijawahi kujuaga mambo ya kiroho, lakini siku hiyo ndo nilijua.
Mm.
Sasa nikapelekwa kwenye ulimwengu wa roho sasa.
Mm-hmm.
Si kama naenda kwenye ulimwengu wa roho, yaani kama kwenye ndoto vile.
Naelewa nabii, nakuelewa nabii, yes.
Nilipelekwa kwenye bonde moja, nikakuta kuna watu wamejaa sana, wamejaa. Alafu wale watu wana rangi moja kama vile walivyo kiboko.
Mm-hmm.
Kama kiboko na wafahamu wanyama kiboko wanakaa kwenye maji.
Kiboko, yes. Mm-hmm.
Lakini sura zao huwezi kujua huyu ni nani na huyu ni nani.
Mm.
Ila wanalia sana, yani wana ngozi ambayo ni kama kiboko.
Mm.
Kinachoonekana kwao ni meno na macho tu, lakini uso, nywele, kichwa, nywele hazionekani.
Mm. Hazionekani, sawa?
Yaani wanaonekana kama ni kiboko vile ngozi yao.
Mm.
Wanalia sana. Sasa mimi kana nauliza watu wanalia sana na moto siuoni.
Mm-hmm. Mm.
Yaani moto kama moto unawaka siuoni. Lakini watu wanalia afu wana machozi yao ndio kiu.
Mm.
Yaani kukata kiu ni machozi yao.
Machozi yao, sawa?
Kwa machozi yanachuruzika yanapoumia sana, afu ndio wanakuwa.
Mm-hmm.
Nikaona watu mbona wanateseka sana?
Mm.
Nini? Yaani kuna mtu akanielekeza kule sasa. Yule mtu nadhani ni malaika.
Mm.
Alikuwa ananiongoza sasa, ananielekeza amepika kwenye ile bonde. Akasema hao wanaoteseka ni watu waliomkataa Mungu na ni watu ambao walihubiriwa habari njema wakazipuuza, wengine waliamua kukengeuka kwa namna, yani walimwasi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ndio sehemu yao baada ya kufa. Hii ndio yani hii ndio sehemu mwisho wa maisha yao unakuwepo hapa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanalia sana na bonde lilikuwa ni kubwa mno.
Mm-hmm.
Sasa mimi nikawa naonea huruma sana. Umeona? Natamani niwafahamu lakini si yani natamani niwafahamu lakini siwafahamu.
Mm. Mm.
Sasa kwa bahati mbaya, bahati nzuri niseme. Baadaye nikasema yani kuna watu nikafunguliwa macho nikaona watu kama watatu na wafahamu.
Mm. Sawa.
Na wengine kwa ndugu yangu yuko kule, ndugu yangu alishafariki.
Mm. Mm.
Kwa mbona hawa wako huku na wenyewe wanateseka?
Mm.
Sasa na hawa walikataa neno la Mungu.
Wa Mungu. Na ni kweli walikuwa wabishi.
Akiwalisia, nimekwambia nyuma historia za ndugu wa mchi Mungu.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Basi kukawa sasa kuna hatua fulani mtu anapopelekwa kwenye ile bonde, kama kupelekwa kwa kuna bonde la kwanza napita lina wadudu kama funza fulani wanakaa kwenye nyumba zenye vumbi au yani kama midudu fulani hivi.
Mm. Mhm. Mm.
Ile inawang'ata sana, ile inawang'ata na wanapita wanang'atwa ndio wanapelekwa kwenye hilo bonde.
Okay. Mm. Bonde sawa.
Sasa baada ya kuona wanateseka vile, nikana naumia sana, nauliza vitu kwa nini wanateseka sana, ndio iko hivi.
Mm.
Baada ya hapo yule malaika kanitoa, akasema twende huko kwanza.
Mhm.
Ile ilikuwa ni mtu, naona ni mtu, lakini alikuwa ni malaika kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Sasa tukupeleka sasa, sema nipeleka ni upande wa pili. Pale pale kinachotenganisha mlango ule.
Mm.
Mlango ni kama mmoja, lakini pana yani hapo kama mlango huu, malaika mmoja anaingia kushoto mwingine kulia.
Mm.
Lango ni wa kulia, sasa imetenganishwa gate tu moja. Tukaingia hapo nikakuta kuna watu wengi sana wamevaa nguo nyeupe, wanaabudu, yani wanainama na kuinuka, wanainama na kuinuka. Wakiinama miti inainama.
Mm.
Kuna kama bustani fulani, alafu wamekaa kwenye viti vya dhahabu.
Mm.
Na wakati wa dhahabu sijawahi kuiona.
Mhm.
Ila kwa namna tunavyoona kwa TV na kila kitu, kwa hiyo nikaitambua hivi ni viti vya dhahabu.
Mm. Dhahabu sawa.
Kwa vinang'aa sana. Akili yangu inaniambia ni viti vya dhahabu.
Mm. Mhm.
Nikamwambia watu, mbona nakalia viti vizuri sana?
Mhm.
Na watu ni wachache kuliko walioko kule. Yaani wachache sana kuliko kule kwenye shimo la mateso ya jehanamu.
Mm. Kuliko kule ambako jehanamu sasa kwenye shimo la mateso.
Na kweli niambia ni jehanamu.
Sawa.
Niambia hii ndio jehanamu.
Mm.
Sasa wale watu wakinama wanainuka, kazi yao ni kuabudu tu. Yaani kazi yao ni kuabudu tu, miti na wakinama na miti inainama.
Mm.
Nikamwambia na hawa vipi? Wakasema hawa ni watu ambao walimpenda Mungu, walikubali ya kuvumilia dhiki, shida, mateso, lakini kwa ajili ya kumpenda kwao Mungu walipitia maumivu mengi, walidhihakiwa, walikataliwa, lakini kwa ajili ya kumpenda Mungu iliwapelekea wawepo hapa.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Sasa mimi nikawa naonea huruma wale wanaoteseka kule.
Mm.
Na wakati huo niko kule upande wa pili ndio nimepelekwa.
Mhm. Wapendwa pili.
Sasa nikawa nakuta watu wanaleta viti kila dakika vinakuja viti kule mbinguni.
Aha. Wapi kule mbinguni?
Sasa maana yake baadaye malaika yule kuniambia huko ndo mbinguni, baadaye naambia huko ndo mbinguni.
Okay, sawa. Mm.
Lakini wakati nimepelekwa tu sasa.
Mm.
Viti sasa kuna watu kazi kutengeneza viti vya dhahabu. Sasa viti vya nini? Sasa hivi viti kila anayetoka duniani aliyemcha Mungu akija na kiti chake.
Mm. Mm. Okay.
Ana kiti chake cha dhahabu.
Chake. Mm.
Yaani viti fulani ambavyo huko kawaida sasa kuviona.
Huwezi kuviona. Mhm.
Nikamwambia kwa hiyo hawa ndio kazi yao, ni malaika, kazi yao kutengeneza viti kwa ajili ya wateule wanaokuja. Nikamwambia kwa hiyo wale watu itakuwaje kule?
Mm.
Sasa nikawa nakumbuka kuna ndugu yangu mwingine anatenda mabaya sana. Nikamwambia kama unawahurumia wale watu wanahitaji wahubiriwe, sasa nani atawahubiria?
Mhm.
Akaniambia wewe ndio sasa, kama umeumizwa na maumivu ya watu wanaoishi jehanamu, na kama hujapendezwa na wale wenzako, na wewe ili usije kuwepo huku, lazima umkubali Mungu na umtumikie.
Mm. Mhm. Mhm.
Na hao watu ambao unahisi wewe kwamba watapotea ambao uko huko duniani, unatamani si kwenda huko jehanamu, basi nenda sasa, Mungu anakutuma wewe.
Mm.
Ndio wakati unakumbuka sasa kwamba kuna neno nimeliweka kinywani mwako,
Mhm. Mhm.
uende ukawe nabii wa mataifa.
Mm. Okay.
Hapo nakumbuka, lakini kumbuka baadaye nilipokuja kuzinduka jambo nilipuuza, lakini historia.
Maanake ni siku 3 nabii, ulikuwa tatu.
Kwa hiyo siku tatu
Watu walikuwa wanajua umehama, ufanyaje?
mlango uko wazi, sielewi mpaka leo ikwaje, kwa nini wasistuke, kwa nini wakukumbuka alifunga upofu gani?
Aha. Mm.
Mlango wa nje uko wazi, wa ndani uko wazi, nimejilaza kitandani, miguu iko chini huku, yani mwili wangu hauruka huko wote kitandani, wala nusu huko. Nadhani unajua ukilala umechoka vile mtu anavyojitupa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akaniambia kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakushika mkono, nenda kaifanye kazi hii, kawahubirie watu ili wasije kuingia huku jehanamu, waje waingie kwenye ufalme wa Mungu huku ambako ni Yerusalemu mpya.
Mhm. Mm. Okay.
Niliambiwa hivyo, ni mji wa wateule, wale walioshinda dhambi, walioshinda dhiki, walioshinda changamoto za dunia, waliojikana kwa ajili ya Mungu.
Okay. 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 Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo kuja kuzinduka. Nimalizie hapo hiki kisa cha hapa sasa, maana umetaka kujua maono haya.
Mhm. Mm. Mm.
Nilipozinduka nijikuta naloa machozi na tubu, naomba toba mwenyewe.
Mm. Na huku nalia. Mm. Mm.
Kumbuka sikuomba toba, hata wale wanaoniongoza nilikuwa ni mtu ambaye Nachukulia simple.
Mm.
Kwa hiyo ikaniingia roho ya kimungu ikaniingia, nikawa nalia. Hapo nimeamka sasa.
Mm.
Kuja kushtuka nikuta nimeloa mwili, kitanda kimeloa sana kama nilivyokuwa nalia kule rohoni. Ndio basi tangu pale nikajikuta natiwa nguvu ya kumtumikia Mungu. Nikaanza kujifunza vidogo vidogo, ndio hapo nikaanza kumtumikia Mungu.
Okay, safi sana. Nilikuwa natamani nijue zaidi ulichokiona kule jehanamu kwa sababu kama siku 3 ni nyingi, najaribu kutafakari. Tukulipitia vitu, uliona vitu vingi sana. Tofauti naona umeeleza kwa ufupi sana.
Yalikuwa ndio maana nikasema mwanzo nianze kupita kwenye bonde la kwanza ambapo watu wanapita kwenye funza, kuna kama funza fulani wanang'atwa, na maswali yalikuwa ni mengi.
Mm. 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 Mm.
Maswali yalikuwa ni mengi kwa namuuliza yule malaika.
Mm.
Kwa nini iko hivi? Kwa nini? Kwa hiyo ananijibu.
Mm.
Alikuwa ananijibu hatua kwa hatua.
Kwa hatua. Mm.
Na kwa nini wako pale? Kwa ile story ilikuwa ni ndefu.
Mm.
Na
Nilikuwa naitamani hiyo story ndefu.
sasa urefu wake ni kwamba ndio kama hivyo kwamba wale watu ni watu ambao walikataa neno.
Okay.
Na wapo kule wanateseka kwa sababu wanatumikia kile ambacho walikichagua, maisha walioishi duniani.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia kule mahali kitu ambacho kilijifunza ni kwamba kumbe siku ile siku ya mwisho, ile siku ya hukumu, watu wanapohukumiwa kwenda jehanamu sasa, kuna miili mingine ambayo watu watavaa nje na hii.
Mm. Mm. Okay.
Nilikuwa naambiwa hivyo kwamba miili watavaa nje na hiyo, nje na miili ya kawaida, ambayo hiyo huo mwili mtu hata ukiteseka hauchakai, kwa sababu ukichakaa maana yake utakufa, na hakuna kufa kule.
Okay. Mm. Ambayo ndio mwili mm. Mm. Sawa. Uh-huh.
Kwa ile miili maana yake wanaungua, na walikuwa wanaungua kwa wakati ninapokuwa naona ilikuwa sio moto kama huu, yani kama vugu, yani ni kama ile mtu aweke sufuria kwenye moto kwenye jiko la gesi, afu akuweke ndani au afunge mfuniko, yaani ile joto lile ndio naungua kwa hilo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaungua kwa namna hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa na maswali mengi, nikawa naelekezwa.
Mm.
Kwa hiyo ule muda mrefu ulitokana na maswali yangu kwa mengi, lakini zaidi ilikuwa inalenga hivyo.
Mm.
Ndio maana kwa nini unalia sana? Sasa wale watu wanatamani hata ungepata maji, lakini maji huko hayapati, hakuna maji isipokuwa machozi ndio yanaweza kutoka tu.
Mm. Okay. Mm. Sawa.
Kwa wanapolia faraja yao ni machozi, lakini wewe fikiria machozi, wewe fikiria machozi yalivyo na chumvi.
Mm. Mm. Ndio faraja yako sawa.
Sio kulamba machozi au leo kulia machozi yakafika kwenye mdomo, hata ulimi ukagusa ile ladha na chumvi.
Mm. Ni sawa kwa. Yashafika. Yashafika. Mm.
Ndivyo sasa nifikirie kama mtu anatafuta kiu kwa machozi, na machozi yana tone gani? Kiwango kidogo sana.
Okay.
Kwa hiyo watu wanalia sana, ndimi zikaanza kuwa ndefu sana kwa sababu ya kutamani ziguse machozi.
Okay, machozi.
Kwa sababu wana ndimi ndefu sana, sasa ndimi zao ndefu kwa sababu wanazitoa sana ili kutamani kugusa machozi.
Mm. Tu.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba ile hali ndio ilinipa mimi sasa kumpenda Mungu baada nilipoamka.
Sawa. Uh-huh. Mm.
Kwa hiyo kumpenda kwangu Mungu sikushawishiwa na mtu kwamba bwana yuko hivyo.
Mpende Mungu. Mm.
Watu wengi wajaribu kunishawishi mimi kuhusu Mungu sana, lakini naweza kusema walitumika kwa sehemu kama ni 100% ni 200%.
Mm. Mm.
Kumpenda kwangu Mungu ndio maana napita nyakati nyingi hata ngumu za tabu za shida, naenda vijijini, naenda mahali kusikofikika kwa hali yoyote, kwa gharama zangu, nikipata fedha yote napeleka kuwekeza kwa watu. Natamani waje waingie ule mji, kwa sababu niliona yale mateso yaliyoko kule.
Okay, sawa.
Naam.
Nimependa sana vile ambavyo Mungu amekupitisha, kumbe umepitisha mengi sana.
No.
Sasa tuendelee nabii wa Bwana. Mara baada ya yote, nadhani sasa nataka pia nijue issue ya unajua nabii akishakuwa mjini anasema hawezi kwenda kuhubiri kijijini kwa sababu hakuna fedha.
Naam. Aha.
Lakini wewe uko tofauti sana, unahubiri kijiji hadi kijiji na unaambia zaidi ya vijiji 300 umevitembelea.
Ni kweli.
Bado pia ni Mungu mwenyewe amekuambia ufanye vile au Lord, sijui kuna nini hapo, kwa sababu mara nyingi nabii akishavuma sana hauwezi kumuona kijijini.
Mimi
Mm.
wito wa kijijini hakunishawishi mtu.
Mm. Mm-hmm.
Ila kwanza Mungu aliweka msukumo ndani mwangu.
Mm.
Niligundua wahitaji. Hata Yesu alisema yafaa mshike njia muende watu vijijini, maana huko ndiko waliko wahitaji.
Mm.
Wahitaji wako. Kwanza niligundua kwamba mjini watu kutokuokoka ni maamuzi tu ya kwao.
Mm-hmm. Mm.
Yaani redio zinahubiri, magazeti yanahubiri, simu zinahubiri, si kuna network, wanapata mahubiri kwa simu, kila kitu, yani ukihitaji kwenye injili kwa habari ukiwa mjini unapata.
Mm. Mm.
Lakini kijijini niligundua ni watu waliosahauliwa, ni watu waliotengwa.
Mm-hmm. Mm.
Na kama ni watu waliotengwa, mimi naamini Mungu alininua kwa ajili ya walioachwa.
Okay.
Huwa naamini hivyo, Mungu alininua kwa ajili ya watu walioachwa, waliosahauliwa, waliotengwa, walioonewa.
Mm-hmm. Mm.
Kwa sababu Nilishajifunza, nishaona vijijini watu wanateseka kwa namna gani, maisha yao yakoje. Kwa hiyo niseme tu Mungu aliweka msukumo ndani mwangu, na yeye aliniambia, yaani Mungu mwenyewe aliniambia kwamba yafaa nimdhihirishe yeye mjini na vijijini. Mjini na sio kwamba nahudumu tu vijijini.
Vijijini.
Vijijini nakwenda sana na mjini nahubiri sana. Isipokuwa
Mhm.
natenga muda wiki mbili mjini, wiki mbili lazima nitafute kijiji kimoja nikahudumu injili.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sababu ya kwenda kijijini, kwa sababu mimi naamini tumeitwa kwa ajili ya watu wanaoteseka ambao Ibilisi amewakamata, amewateka.
Mm. Okay. Mm.
Kitabu cha Isaya anasema ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa. Kwa hiyo wameibiwa, wametekwa, kwa maana wamezaliwa kwenye misingi ya miungu.
Okay. Mm.
Yaani ili mdhihirishe Mungu aonekane mahali, lazima mdhihirishe mahali penye miungu.
Ni kweli.
Umeona vizuri?
Amina.
Na mimi natamani Mungu wangu aonekane, ajulikane, dunia ijue ni Mungu wa namna gani.
Mhm. Mm.
Ndio maana nakwenda kwenye ngome vijijini.
Mm.
Watu wengi kama ulivyoniuliza swali kwamba watumishi wengi hawaendi vijijini, inategemea na mtumishi.
Mm. Mm.
Ukijua kama tumeitwa kwa ajili ya kuwa dhamana kwa watu wa Mungu, maana Mungu ametuamini kwa ajili ya watu wake wanaoteseka, tuwakomboe.
Mm. Mhm. Mhm.
Wapi? Hata mwenyewe ukikaa unajua kabisa wenye mateso ni vijijini. Vijijini ndio kuna waganga.
Mm. Mm.
Vijijini ndio watu wanaamini ushirikina.
Kabisa.
Vijijini watu ambao Mungu anaweza hawajui hicho kitu.
Mm.
Yaani ni mpaka ujifanye wamuone Mungu ndipo waweze kuamini Mungu anaweza.
Mm. Anaweza.
Na kwa hali ya kawaida ni kwamba kijijini ukienda hivi kawaida utaishia tu kuwafundisha watu mifumo ya dini, lakini kumfundisha, kumfunua Mungu halisi kunahitaji neno la ufunuo, lakini pia kunahitaji Mungu awe na wewe sana kwa kiwango kikubwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nina mzigo wa vijijini hiki, anasema nina wito wa mjini na vijijini. Nafahamu nimeitwa kwa ajili ya hivyo, kwa sababu Yesu akasema jifunzeni kwangu. Yesu alisema jifunzeni.
Kwangu.
Sasa tunajifunza kwake nini? Yesu alizunguka, utumishi wake mwingi alizunguka sana vijijini.
Okay.
Sana kwenye miji mingi, vijiji vingi aliingia sana. Kila mjini aliingia. Kwa hiyo hii inanipelekea kwamba natamani kutembea kwenye nyayo za Yesu.
Okay, sawa.
Na
Kwa sasa umetembea zaidi ya vijiji 300. Hivi kijiji umekibakisha tena Iringa au umeshakaribia kuvimaliza kabisa au bado?
mimi sijahubiri vijiji vya Iringa tu.
Uh-huh.
Nimehubiri vijiji vya Singida.
Mhm.
Nimehubiri vijiji vya Morogoro.
Mm.
Nimehubiri vijiji vya Iringa na vijiji vya Arusha na miji pia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa Iringa swali lako kwa nini nimebakiza bado vipo.
Mm. Mm.
Bado Iringa na vijiji vingi sana. Sana bado vipo, ila kwa sehemu kubwa kama wilaya ya Kilolo ni kama nimemaliza, kama vimebaki ni vichache vya kuhesabu.
Mm. Vichache sana. Sawa. Nabii una nikuuliza before ni kwamba unaenda kuhubiri, nikauliza unapoenda kuhubiri unaacha mchungaji, unasema uache wale kondoo wanalindwa na nani au nani anayewalea? Kwa sababu mara nyingi unakuwa huwezi kurudi kijiji hicho, itapita hata miezi kadhaa, muda mrefu. Inakuwaje hao watu?
Unaweza ukaenda shambani ukalima shamba, ukapanda mbegu,
Mm. Mhm. Mhm.
ukaacha, usirudi kwenye ile shamba, usimweke mtu akupalilia.
Mhm. Mhm. Okay, sawa.
Lakini kuna mwaka ukaja msimu wa kuvuna, ukashangaa kuna mahindi matatu umeyapata pale.
Mm.
Yale mahindi matatu au mawili si faida kwako?
Sawa, lakini tunaangalia.
Nikiwa na maana kwamba matamanio yangu kila ninapohubiri niache watumishi, lakini huwezi ukamwacha mtu mahali ambaye hana wito wa mahali hapo.
Mm. Mhm. Okay.
Niliyeitwa ni mimi. Jambo la kwanza lazima uelewe.
Mm.
Niliyeitwa, nimeitwa kwa ajili ya watu, niwapelekee injili.
Ni wewe.
Je, nisiwapelekee injili kwa sababu hakuna mtu wa kwenda kumwacha pale?
Mm.
Haiwezekani.
Mm, kabisa.
Ndio maana hata Yesu mwenyewe sio kila sehemu alienda aliacha watu. Hata mitume kuna sehemu walienda waliacha watumishi.
Mm.
Kuna sehemu walihubiri wakapita.
Mm, kapita.
Kikubwa ni neno la Mungu lihubiriwe.
Okay.
Neno la Mungu mtu akilipokea lina tabia ya yeye kumuongoza yeye atafute ni wapi akaabudu.
Mm. Okay.
Na naamini vijijini kuna watumishi wengi. Wako watumishi wa Mungu wazuri tu vijijini. Wako watumishi wa Mungu wazuri tu.
Mm.
Kwa hiyo watu wanapofika mahali wamemwamini Mungu, wamemwamini Kristo, wametoa maisha yao kwao, huwa nawatengenezea mazingira na watumishi, na kaa na watumishi wa vijijini.
Mm.
Na kwa hiyo mwalee watu hawa.
Okay. Mm.
Sio lazima mimi nianzishe mimi dhehebu hapo. Umeelewa vizuri?
Mhm.
Na nashukuru watumishi wengi na kuenda kwingi wanaonyesha ushirikiano. Kwa sababu kazi nayoifanya pia inawarahisishia na wao. Kama walihubiri watu hao hawakuweza kuelewa, Biblia inasema nabii akubariki kwao. Kwa hiyo kama walihubiri kwao na wale watu hawakuwaelewa, nikija mimi wakanielewa, ni rahisi kuwapata kwa sababu njoo mkae hapa mlelewe.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo iko kwa namna hiyo.
Okay. Hongera sana Nabii Aldo.
Naweza sio kusema kwamba Mungu akubariki zaidi na akupe ufunuo na maono zaidi.
Naam.
Mara nyingi pia unapokuwa unazunguka huko, Mungu anakutumia sana.
Naam.
Mungu anakutumia sana. Tunaona clip zingine pia zinatembea, kama unapambana na majini, unapiga teke, watu wanachali wanadondoka. Sasa unajua kizazi hiki tulichopo ni kizazi kigumu sana. Mtu anapoona itakuwa ni wale wale manabii ambao wajanja wajanja. Najua utakuwa umekutana baada ya hii clip kutembea zaidi ukiwa unapambana majini.
Naam.
Hiyo hujakutana na maswali kama hayo?
Biblia inasema hivi, ingawa tunafanya vita vyetu kwa jinsi ya mwili, lakini vita vyetu ni vya kiroho.
Mm. Mm. Mhm.
Naweza nikarusha mguu kwa mtu, yeye sijampiga, sijamgusa, labda akaanguka.
Mhm. Mm.
Anapoanguka sio yani kilichoanguka pale ni ile roho iliyokuwepo ndani yake. Ndio maana akiinuka na kuwa salama.
Sio mtu. Mm. Mhm.
Kuna wakati anaweza akakunja ngumi ili kunipiga.
Mm. Mm.
Pale anatafuta, anachokitafuta sio nipige mimi, maana yake avunje ule moyo, ile morali ya mimi kwenda kupambana naye.
Mhm.
Ili nikate tamaa, nikate tamaa maana yake ile roho itakuwa imeshinda.
Mm.
Kwa hiyo kwa habari ya clip ambazo zimekuwa zikitembea kwa kazi nazifanya, niseme ndugu mtangazaji, msimulizi wa nakala mbalimbali, iko hivi.
Mm. Mm.
Mimi nafanya kitu kile Mungu amenituma. Swala la mtu anakichukuliaje ni la mtu binafsi.
Okay.
Yesu akasema, msiponiamini mimi, ziaminini kazi zangu.
Mm.
Kwa habari ya mtu kuigiza, mimi nakuhakikishia mtumishi Manyanya
Mm.
ni kwamba kuigiza, watu wanaweza kaigiza, lakini kuna tofauti ya kazi ya kuigiza na kazi dhahiri.
Mm. Yes.
Yaani kazi ya Mungu iliyo dhahiri iko dhahiri tu.
Mm. Okay.
Yaani iko dhahiri, haifichiki. Kwa sababu gani?
Mm.
Na kuelewa, yani kuelewa mambo ya kiroho lazima uwe mtu wa rohoni.
Okay.
Mtu wa mwilini hawezi kuelewa kabisa.
Mm.
Watu ungefanya kitu gani kwa mtu wa mwilini, atajua tu
Mm. Mm.
umetengeneza.
Okay, sawa.
Kwa sababu hata Yesu kuna wakati alikuwa anaponya watu, anasema hapana, huyu ni mkuu wa mapepo, anatumia nguvu za giza.
Mm.
Na Yesu alisema kama mimi wameninena hivi, si zaidi ninyi?
Mm.
Ninyi mlio wadogo, si mtanenwa zaidi ya mimi?
Kabisa.
Kwa hiyo maswali yapo.
Yes.
Maswali yapo. Watu wanapoona klipu za matendo makuu, jinsi watu wanavyofunguliwa, namna Mungu anafanya miujiza mikubwa, vichaa wanapona, wenye mapepo yanawaacha.
Mm. Yes. Mm.
Lakini nikusihi mtumishi wa Mungu, kuna wakati nafanya mkutano na zaidi ya watu 2000
Mhm.
wanaofunguliwa na kulipuka mapepo pale zaidi ya watu 200, 300.
Mhm.
Hata kama unawapanga utawapanga watu namna gani? Yaani, ina maana hawezi kutokea hata mtu mmoja kusema jamani, mimi nilipangwa.
Sawa, kuna kupangwa na ile anasema unajua kuna kitu kinacho watumishi wa Mungu, manabii ndio wanapingwa sana.
Unaona?
Mara nyingi makanisa mengi yana wale wa Freemason ndio wale wachawi wale watumia ujanja ujanja.
Mimi niseme kitu kimoja Zakaria.
Yes. Mm.
Kwanza, ufalme kwa ufalme hauwezi kufitinika.
Mhm.
Yaani mganga asimame kukemea mapepo ya kiuganga,
Mm. Mm.
yaani atakuwa amejifitinisha mwenyewe.
Okay.
Umeona vizuri mmoja?
Mm. Mm.
Kwa swala la kuhisiwa kwamba hawa watumishi imekuwaje, unajua sisi Tanzania uamsho unapokuja kwa habari ya wokovu ulipita kwa wainjilisti na wachungaji, yani walikuja kwanza hao.
Mm. Yes. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hao ndio walikuja kuanzisha huduma za kiroho.
Mm.
Kama walikuja kuanzisha huduma za kiroho, maana yake waliopokea wote walipokea kwa mfumo wa kichungaji.
Mhm.
Umeona vizuri?
Mhm.
Nyakati hizo uamsho wa kitume ukawa. Kama nakumbuka kuna miaka walivuma wachungaji, kuna mwaka kavuma wainjilisti, kuna mwaka wakaja wakavuma sana maaskofu.
Mm. Yes.
Yaani kwa mtu askofu askofu. Na wengi wakawachukia.
Mm. Mm.
Lakini kumbe leo alikuwa anamaanisha askofu, alikuwa anamaanisha mwangalizi. Yaani mimi ni mwangalizi wa kanisa hii, wa huduma hii.
Mm. Okay, sawa.
Umeona vizuri?
Mm.
Sasa watu wakawabeza sana maaskofu.
Mm.
Sana, walipiga vita sana. Naamini hata wazee kina Kulola na maaskofu mbalimbali waliopita nyuma yetu, naamini wazee wetu walipitia changamoto nyingi sana kwa habari ya kwa ni maaskofu.
Mm. Mhm. Mm. Askofu.
Hilo wingu likapita.
Mm.
Ukaja uamsho wa mitume.
Mhm.
Akina Mwingira hawa nadhani watumishi wakubwa ambao tunawaheshimu kwa sababu ni watu wa zamani, walikuwa ni mitume. Najua walipita changamoto nyingi za kupingwa na kubezwa, kwa sababu kipindi hicho hilo wingu lilikuja kama geni kwa watu.
Mm. Mhm.
Sasa baadaye Mungu ameleta uamsho wa kinabii. Hapo imekuwa changamoto sana, na changamoto ya uelewa, kwa sababu watu wameshakaa kwenye misingi, wamelelewa na wachungaji na mapadri, Kwa hiyo hivi vitu vinavyokuja
Na wengine nabii hawajawahi kufunguliwa kwenye makanisa hayo, lakini baada ya kuja kwa nabii wamefunguliwa.
sasa, issue inapokuja, vita inakuja wapi sasa mtumishi?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Vita inakuja kwamba manabii wanapingwa sana. Umesema kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu neema ya Mungu saizi ameiachilia kwa manabii, yani watumike kuwakomboa watu wake.
Mm. Mm-hmm.
Issue hapa tunaangalia wamekuja kufanya nini?
Okay, sawa.
Wamekuja, aliwaleta nani?
Kufanya nini?
Biblia inasema naye aliwafanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu na wengine kuwa wachungaji.
Mm. Okay.
Huduma hizi tano aliwafanya nani? Mungu.
Mungu.
Na yeye anaamua kwenye mji fulani nianze na huduma gani kuleta uamsho.
Okay, sawa.
Lakini zote Mungu anatamania ziwepo.
Mm.
Sasa kwetu zilichelewa hizo huduma.
Mm.
Kwa hiyo zinapokuja huduma za kinabii nyakati za sasa, wale waliolelewa kwenye malezi ya kwanza wanaona hiki kitu ni kigeni, mbona hakiko hivi?
Mm. Mm.
Lakini ashukuriwe Mungu kwamba wale wale wanaobeza ndio hawa wanaofunguliwa kwenye hizo huduma, na watoto wao ndio wanafunguliwa.
Wanaokuja wanafunguliwa narudi kwenye makanisani. Mm. Mm-hmm.
Sasa kuna sehemu akifunguliwa anasema mwende tu mkafunguliwe alafu mrudi.
Mrudi kanisani, yes.
Maana yake nini sasa?
Mm.
Kwamba kule kuna Mungu, mkishampata huyo Mungu mje mje kupumzika kwa bila Mungu.
Mm-hmm.
Sio mwana vizuri. Kwa hiyo vita iliyoko ni kwa sababu aliyejiona na nguvu, anapokuja mtu akamzidi nguvu, huyu aliyekuwa anajidhania ana nguvu huwa adui wa huyu aliyemzidi mwenye nguvu.
Nakuelewa vizuri. Mm. Okay.
Kwenye jambo lolote, ukiona pingwa, anayekupinga umemzidi.
Mm. Okay.
Kwa sababu ukisema hawa ni wachawi, kwa nini usikemee?
Mm.
Kama umekuwa na uwezo wa kuona ni mchawi na wewe unajisema ni mtumishi uko sahihi, kwa nini usisimame uzikemee hizo roho?
Mm. Au wakadondoka, kaondoka, wakasambaratika.
Licha ya kudondoka, hizo nguvu za giza ziwaache.
Mm. Mm. Ziwache.
Mmewezaje kumwacha mtu afungue watu mpaka mwisho kwa kutumia nguvu za giza na mmejua na nguvu za giza? Kwa nini msifunge na mamlaka? Biblia inasema mmepewa mamlaka ya kufunga.
Mm.
Mtakaofunga duniani na mbinguni mtakalifungua.
Na mbinguni itakuwa yes.
Kwa nini msifunge?
Mm-hmm.
Mbona mnazidi kupiga kelele na baadaye mwisho wa siku najikuta kwamba hizo huduma ndio zinazidi kupamba moto?
Moto. Sawa?
Watu saizi wanazidi kufunguka. Wanachoangalia ni kwamba Mungu ni Mungu wa matendo makuu. Na alisema mkiniamini kazi nizifanyazo mimi nyinyi mtafanya kubwa kuliko hizi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo watu sasa wameanza kuelewa sasa kwamba hatuwezi kumwabudu Mungu bubu.
Okay.
Lazima Mungu anayeabudiwa, Mungu anasema, Mungu anatenda, Mungu anafanya.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima tumtafute Mungu anayetenda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo saizi issue sasa, issue shida sio kwa hawa tunaowahubiria.
Mm.
Issue tuko kwa wale waliokuwa wamewakamata tunaowahubiria.
Umewaondoa Yesu kule, eh?
Sio tumewaondoa. Anayewaondoa ni Mungu.
Ni Mungu Yesu kupita ni sawa, eh?
Mungu ndiye aliyewapa Mungu. Wakati Israeli wameenda Misri, si ndio?
Uh-huh. Mm.
Si wameenda kutafuta chakula.
Mm-hmm.
Kufika kule wakaishi, wakaanza maisha.
Mm.
Baadaye wakaanza kupitia nyakati ngumu, si ndio?
Mm. Mm.
Aliyewapa wazo waende Misri kutafuta chakula ni nani? Si Mungu.
Mungu Yesu.
Alipokuta badala yake, baada ya kwenda kuishi kule apate pumziko, ameanza kuteseka, alienda kuwatoa ni nani?
Mm. Mungu.
Farao alikuwa anakataa kuwatoa, kuachia. Kwa nini alikuwa anakataa kuachia? Alikuwa na maslahi nao.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza kusema wanaozuia na kutukana manabii na kuwapinga watu wanaenda kuhudumiwa na manabii ni kwa sababu wana maslahi nao hao watu.
Mm.
Yaani maslahi yaliyo kinyume na Mungu. Ndio maana Mungu ameamua aende akawatoe.
Okay.
Ndio maana ameamua kuruhusu uamsho huu wa neema na wa neema kuu kwa watumishi wake ili watumike kuwatoa wale watu kule waje.
Mm.
Ndio maana wale watu hatuwafuati.
Wanakuja wenyewe.
Hatuwezi kuwashawishi kwamba njooni huko hakuna Mungu, hatuwezi kuwatukana waliko.
Mm. Mm.
Wenyewe wanakuja.
Mm.
Yesu alisema palipo na mzoga ndipo tai wanatuaga hapo.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe sasa hivi watu wafunguka akili kwa pale nikienda pana Mungu. Ndio maana kuna mtu hata umpige ufanye msemee mabaya, hapana, mimi nachojua nilikuwa na shida 1 2 3, Mungu amenisaidia.
Yes. Amen.
Na kama Mungu amenisaidia, kwa nini sikae hapo?
Mm. Okay.
Naamini hata wewe mtangazaji wangu kwamba umeenda mahali
Mm.
huhitaji msaada, hujapata.
Mm-hmm. Yes.
Okay, hiyo umenyimwa au haupo.
Mm.
Na ukaenda mahali ukaondoka ukaenda mahali pengine ukapata ule msaada.
Mm.
Sidhani kama utakumbuka kurudi kule ambako kupata msaada.
Utaenda kwenye msaada.
Aha. Kwa hiyo issue inapokuja ni hapo.
Mm. Okay. Sawa. Nabii kwa kuwasaidia Nabii Aldo Mpakwa Mafuta.
Naam.
Nadhani wewe pia ni nabii. Hivi kwa hiyo unataka kunithibitisha kuniambia kwamba yale maneno ambayo naongea kwamba kuna manabii fake, wewe uamini katika hilo au unaamini kuna manabii ambao pia wanatumia ujanja ujanja?
Kwa nini waseme tu manabii, hata wachungaji pia?
Yes, tuseme yani watumishi wa Mungu.
Ndio narudi kwenye pointi yako. Sasa narudi kwenye pointi yako kwamba watu wanasema manabii, lakini hata Biblia ole wao wachungaji wa mshahara, yaani wachungaji ambao wenyewe wanachunga kutegemea tu kupata kitu kwa watu, yaani wenyewe mawazo yao hayako kwenye kuziokoa roho za watu, yapo kwenye kutaka kitu kwa, anasema ole.
Yes, mara nyingi manabii sana wanazungumza. Kwa watu. Wow.
Sasa hizo wachungaji hawazungumzwi, wazungumzwa manabii. Kwa nini wanazungumza manabii sana?
Nabii sana.
Kwa sababu uamsho uliopo saizi ni uamsho wa roho ya kinabii. Mimi saizi na watu wengi, si kama unavyosema wewe, watu wengi wanakuja, wanafunguliwa, wanahudumiwa, wanajua kweli ya Mungu na wafundisha kweli ya Mungu. Zile roho zinazozaliwa kutoka kwangu, wale ni wana wa manabii. Wana wa manabii ni manabii. Kwa hiyo unajikuta uamsho unazidi kuwa mkubwa.
Okay. Sawa?
Sasa tunarudi kwenye kwamba naamini kwamba kuna manabii wa uongo hawapo.
Kwenye swali. Yes.
Kama Biblia inasema ole wao manabii wasema Bwana asema na mimi sikusema, maana yake hao ni manabii wa uongo, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo kama Mungu alishasema watatokea manabii wa uongo, ipo.
Okay.
Kama Biblia inasema, Mungu anasema watatokea wachungaji wa uongo ambao wa mshahara, wapo. Niseme kitu kimoja tu kwamba mahali popote penye chema kibaya huwa hakikosekani, kwa sababu shetani yupo. Mungu ana watu wake, shetani ana watu wake. Lakini sasa Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Matendo yanayozungumzwa pale ni roho inayotenda kazi.
Okay, sawa.
Elia akasema, walimpinga Elia nyakati za zamani, nabii Elia alipingwa, alikuwa na vipindi kama vya kwetu, haijaanza leo. Elia akasema kama muamini Mungu wangu ni Mungu anayetenda, hebu tuweke hapa. Tuchukue ng'ombe tumchinje, tuweke hapa. Ninyi muombe kwa miungu yenu. Ninyi mnasema mimi Mungu wangu sio Mungu, na mimi niombe kwa Mungu wangu. Yule Mungu ajibuye ndiye Mungu aabudiwe. Kama Mungu wangu atajibu, basi mimi nitaabudu Mungu wenu, atakuwa ndiye Mungu. Na miungu yenu isipojibu, basi aminini Mungu wangu ndiye Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ifike mahali sasa ziongee kazi. Sasa hivi tuko kwenye kizazi ambacho cha kazi.
Tia kazi. Okay.
Yaani chochote popote uaminiwe kwenye kizazi hiki sasa hizi.
Kazi.
Watu hawaangalii maneno yako, hawaangalii muonekano wako, wanaangalia kazi zako, matokeo ya unachokifanya.
Matokeo manake. Okay.
Sasa utasemaje unabii wa uongo wakati kuna mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji? Alienda hospitalini, anatakiwa kuzaa, kuzaa. Kaenda kwa waganga, amepoteza fedha nyingi, hajazaa.
Kaenda kwa nabii amezaa.
Anakuja kwa nabii, anapona kwa neno. Anapewa neno la ufunuo na analitia, anapona. Kuna mtu ambaye ametafuta, amefungwa, kapambana kila inawezekana atoke kwenye maisha, ameshindwa. Kaenda kwa waganga kuchukua mpaka madawa, ameua ndugu zake ili atajirika, ameshindwa. Ameombewa na nabii kwa jina hili la Yesu, amefunguliwa.
Kafunga.
Unashindwaje? Yesu akasema kama mniamini mimi, ziaminini kazi ninazozifanya.
Amina.
Kwa hiyo mimi naweza kusema saa hizi ili kuwafunga mdomo wanaopinga manabii na ili ijulikane nabii wa kweli na uongo ni yupi, kazi zitaongea.
Okay.
Hata mimi siwezi kusema mimi ni nabii wa kweli, wa uongo, kazi zangu ndo zinaongea.
Ndio kweli au wa uongo Utaongea.
Na wewe umekuja kunifuata kwa sababu kuna kazi umeziona zinaongea huko, ukasema hebu niende kama huyu mtumishi nihojiane naye nijue ni nani na kwa nini nafanya hivi.
Kazi zinaongea. Kabisa kabisa. Okay. Safi sana.
Kwa hiyo kazi ndio kipindi ambacho kazi ziongee.
Safi sana. Nadhani maelezo yamejitosheleza kabisa na Nabii Aldo Mpakwa Mafuta. Sorry. Mpakwa Mafuta hilo la kwako au la uliza wali babu yako ilikuwa inaitwa Mpakwa Mafuta?
La kwangu.
Okay, hapo sawa. Nataka nijue kwamba labda babu yako aliona kwamba Mpakwa Mafuta ni jina lako lenyewe
Jina langu mimi ni Mpakwa Mafuta, jina ni Aldo Mpakwa Mafuta.
ambalo umejipa mwenyewe. Nabii Aldo Hosea Mpakwa Mafuta.
Kuna babu hapa aliitwa hivyo na alipenda kuniita hivyo.
Mpakwa Mafuta.
Now,
Hakujua alikuwa na maisha, lakini sasa hivi ndio umejua maana yake. Nadhani.
kwa historia fupi ya kwangu ya kuzaliwa kwangu, nilipozaliwa mama yangu aliambiwa na padri mzungu, huyu mtoto tunampaka mafuta
Okay.
ili awe wa baraka, mlete tumpake mafuta. Kwa hiyo tangu paka ananitaka mpako mafuta, yani niliyopakwa mafuta.
Okay, okay.
Kwa hiyo basi kaendelea na leo hili natenda.
Okay, ndio na vile ambavyo Mungu anakutendea.
Aldo mpako mafuta ya.
Na kuna mengi ambayo labda ulitamani ungeongea kuhusiana na huduma yako. Tunajua kwenye mafanikio kuna changamoto nyingi sana. Maana tujasikia changamoto, tumeona tu unapaa mpaka sasa hivi Mungu anakutumia, una huduma kubwa.
Changamoto nilizopita mimi watu wengi hawajaona. Mimi nimepita kwenye milima na mabonde, nimepita kwenye nyakati ngumu za machozi, za maumivu, za tabu, nyakati ambazo Kikawaida kama sio Mungu kusimama na mimi, nisingaliweza kusimama. Japo watu, unajua mara nyingi sana watu wanakuwa kuonekana kwenye mafanikio, lakini kwenye vipindi vya maandalizi hayo mafanikio huwa hatuonekani.
Kweli.
Yeah. Na nyakati ngumu nimezipita, kwa sababu nimezipita kupingwa, kubezwa, kuharibiwa, kuvurugwa. Kama ulivyosema, tunapingwa, tunakataliwa.
Yes.
Na unapokataliwa ukataliwi tu, kuna vitu unafanyiwa ili yamkini kukuvuruga.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu amenishika mkono mpaka nilipo.
Sasa vitu gani hivyo? Vitu vijue kidogo.
Nishawahi kufanya mikutano. Ni kuna watu wanarudisha uchawi kwa hiari yao, yaani nguvu imewadhibiti. Lakini miongoni mwa mmoja wapo aliyekuwa na anashiriki ushirikina alikuwa ni kiongozi fulani. Akagundua alipata kazi kwa ushirikina na mimi niko kwenye mji huo. Yule baba yake alimpa dawa za kupata ajira. Akamwambia, wewe huyu mtu akienda kuwepo kwenye mji huu utafukuzwa kazi. Kwa hiyo kabla hajaharibika mambo mfukuze. Alinitia polisi, akasema mimi naleta vurugu. Wakaja polisi na mabomu na mbwa na kila kitu.
Wapi huko?
Na kijiji kinaitwa Lukani, ukienda utapata habari nzuri sana. Kinaitwa Lukani, kiko Ngongwa, wilaya ya Kilolo.
Iringa ni hapa. Kilolo, okay.
Kwa hiyo askari wakaja na mbwa, mabomu, wengi wanakuja kuzuia kwa sababu kuna mtu anasababisha vurugu. Walipofika wakakuta kuna mtu kiziwi nimemponya ambaye anafahamika kabisa. Alikuwa ni kiziwi muda mrefu na bubu. Akawa amefunguliwa kwenye mkutano. Kwa hiyo wananchi wakawa wanapiga kelele kwamba sisi tunamtaka Aldo abaki, kuna mkutano unazuiliwa hapa lakini sisi tunamtaka kwa sababu anatusaidia. Kwa hiyo askari walipokuja wakauliza, tumepigiwa simu na uongozi, huyu mtu analeta vurugu kwa wananchi, wananchi hawamtaki. Nini nasema sisi tunamtaka, ila kuna kiongozi ambaye anataka huyu mtu aondoke bila sababu za msingi. Kwa hiyo akachukuliwa na polisi yule kiongozi, sijui kama ile kuwekwa ndani huko. Alirudi asubuhi yake.
Okay.
Kwa maana kwamba wewe ndio umekuwa kiongozi, ndio umekuwa shida, sio mtumishi. Kwa hiyo tupiga simu inabidi ukakae ndani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hizo ni changamoto, kwa sababu ilikuwa ni hila nakutana nazo. Kwa maana yake kama sio Mungu asingesimama, ilikuwa nikapewe kesi ya kusababisha vurugu kwa watu.
Sawa.
Kumbe ni yeye ndio akatengeneza vurugu ili mimi niondoke.
Okay.
Ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi. Kuna wakati nilifanya mkutano Mgongo hapo. Nduli, nadhani unapafahamu Nduli.
Yes, yes.
Watu wengi walikuwa wanachukua madawa ya kishirikina, vifaa vya kishirikina wakawa wanaleta. Mganga aliyekuwa anawapa madawa kwa maslahi yake akanitafutia askari ili anipe kesi kwamba huyu msingi, yani tafuta kama inawezekana umvuruge asiende mkutano, ikibidi awekwe ndani, kwa sababu watu wateja wangu wanarudisha vile vitu, maana yake mimi sina thamani tena kwao. Sasa siku hiyo na yeye alikuwa anaenda kwa huyo mganga siku ile. Kwa hiyo mtu alifanya hivyo, akaja mtu mmoja mgongo pale akataka kunikamata, lakini nashukuru kuna watu wenye busara wakasema hapana, huyu mtumishi ana shida, sasa unamkamatia nini? Kwa sababu hajafanya vurugu. Kwa hiyo mwisho wa siku Mungu alitetea kwa namna yake, nikaendelea mbele. Kwa hiyo nakutana na vitu vingi. Kuna watu waliowahi kunichonganisha na serikali kwamba yule mtu yuko hivi anafanya pale hivi na hivi na hivi, lakini wakaja wakuu wa serikali wakauliza kwa viongozi wanaonizunguka kwenye mtaa na wafanya huduma, wakasema hapana, mtumishi wetu mbona anafanya kazi vizuri na watu wanampenda na wanajifurahia na wanapenda awepo hapa.
Kwa No.
Kwa hiyo unajikuta kwamba ni Mungu yaani kuna watu ambao wanaona kazi ninazozifanya wanasimama upande wangu. Biblia inasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio kinyume chetu.
Okay. Asante sana. Nadhani mengi kweli umeongea.
Na
Nini ambacho hujakiongea ulitamani ukiongea labda?
mimi ningeweza kusema watu wasiogope kwa habari ya watumishi wa Mungu, ila wasiaishi maneno ya watu sana, wachukue muda wakakae kwa mtumishi. Biblia inasema hivi, anasema aaminie kwa jina langu atatoa pepo, ataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya, watakula vitu vya kufisha havitamdhuru. Sasa ninachomaanisha ni nini? Watu wafike wakae wasikilize. Kwenye kusikia, huwa anasema usimhukumu mtu bila kumsikiliza. Kwenye kumsikiliza mtu ndipo unapoweza kupata ukweli. Sasa mtu anaweza kazuka tu, huyu anayefanya hizi huduma Freemason, mchawi. Kumbe na unapokea unaenda nalo. Unaanza kushare video kwa kumaanisha mtu ni mchawi. Lakini kumbe ungekaa naye ungemwelewa vizuri na ungeelewa anafanya kwa maana ipi. Kwa hiyo hata wale ambao wanaona klipu zangu zina maswali kwenye mitandao, zinawapa maswali kwa sababu ya ile nguvu inayotenda kazi, waje naweza kuwafundisha na wao namna ya kumuishi huyu Mungu, na wenyewe pia wakatumiwa na Mungu.
Okay.
Yeah. Kuna mtu mmoja alikuwa ananipinga sana, baadaye akaja akasema nataka aje ajifunze.
Akashiriki akamuelewa Mungu na sasa anamtumikia Mungu. Kwa hiyo ni mtu ananipinga sana.
Okay, asante sana. Tutajie namba yako ya simu wakati tunamalizia malizia.
Namba yangu ya simu ni 0755 86 46 45.
0755 86 46 45.
Nipo Iringa mjini, Kihesa Kilolo. Hapa ndipo ninapofanya huduma
Tetemeko la Ukombozi
la ukombozi. Huduma inaitwa Tetemeko la Ukombozi.
ambayo kwa Tanzania hauna matawi yoyote. Hauna matawi wapi na wapi?
Nina watoto wa kiroho.
Ila hauna tawi, hauna matawi ya huduma yako.
Nikiwa na mtoto wa kiroho tayari ni tawi. Japo watu wanataka mpaka uandike ile jina. Unaweza kukuta kuna mtoto anahudumu ana jina linaitwa Neema ya Mungu, huduma yake inaitwa hivyo, lakini ni ametoka mikononi mwangu.
Kabisa. Okay.
Ni tawi langu. Naweza kusema hivyo.
Kwa matawi na matawi nchi nzima au baadhi ya maeneo?
Waliotoka mikononi mwangu ni wengi. Unajua kitu ambacho watu hawaelewi. Watu wanatakiwa waangalie huyu mtumishi anatenda kazi chini ya mafuta yapi, neema ipi, ametoka wapi, ameokolewa wapi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo niseme wako nimewalea mpaka nimewasaidia kusimama kimtumishi, naenda kuchunga makanisa na kufanya huduma.
Okay.
Na ninawapa hivyo ili na wenyewe pia wajisikie amani, kwamba waone kwamba unajua kumwambia mtu lazima uende kwa huduma ya Tetemeko. Mungu hayuko hivyo. Kwa sababu Mungu alimuita Eli kama kuhani, lakini angalia anavyomuita mtoto wake Samuel. Samuel alilelewa na Eli kiroho. Sasa Mungu anamwambia nimeliweka neno lako, na anamfanya Samuel kuwa nabii. Baba yake alikuwa ni kuhani tu wa kawaida. Kwa hiyo watu wanataka kulazimisha kizazi, kwa sababu mimi ni nabii lazima uende kinabii, kwa sababu mimi wewe ni mwinjilisti lazima uende kama mwinjilisti. Hapana. Mungu anataka wewe ni mwinjilisti, umemlea kiroho, lakini ndani mwake ameweka huduma ya kitume. Mruhusu akafanya huduma ya kitume.
Okay. Nimependa sana, ndio maana tuoni matetemeko mengi, amini huduma ya tetemeko sehemu mbalimbali kwa sababu ya hivyo. Ubarikiwe zaidi bana. Nadhani ndio hapa tumefika mwisho. Nadhani kwa hatua nyingine tunaweza tukampata Nabii Aldo Hosea Mpakwa Mafuta kutoka huduma ya Tetemeko la Ukombozi ambaye anapatikana katika mji wa Iringa au manispaa ya Iringa, maeneo ya Kihesa Kilolo, mahala ambako anapatikana, na ibada zake zimekaje Nabii wa Bwana?
Huduma hapa zipo kila siku kuanzia saa 9 mpaka saa 12.
Okay.
Kwanza siku za kawaida saa 10 mpaka saa 12. Siku za Jumapili ni saa 6 mpaka saa 10.
Saa 10.
Saa 6 mchana mpaka saa 10.
Maana yake siku zote ni ibada.
Siku zote ni ibada kwa sababu kuna maombi, na tumeweka hivyo kwa sababu kuna watu hawana nafasi Jumatatu, Jumanne hawana nafasi. Kuna watu hawana nafasi Jumanne, Jumatano hawana nafasi. Kwa hiyo tunawapa nafasi. Kuna watu Jumapili hawana nafasi, wanaingia kazini. Kwa hiyo akipata siku moja ya kumcha Mungu, ya kujifunza kwake inakuwa ni vizuri.
Okay.
Na tumeziweka siku hizi kwa sababu Biblia inasema penda kujifunza, penda maarifa, ili watu wajifunze zaidi. Jumapili unajikuta mambo mengi, kufungua watu, kushauri watu. Kwa hiyo wanaokuja kujifunza siku za katikati ndio tunawapa muda huo ili kupata maarifa zaidi.
Sawa, barikiwe sana Nabii wa Bwana.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi. Asante kwa kunitembelea. Karibu sana.
Asante sana.